Shughuli mingi. Sasa nichukue.
Pole.
Sasa unashinda unasumbua mtu ya nini?
Pole. Pole pole. Sijauliza kwa ubaya.
Arudi huko.
Sijauliza kwa ubaya.
Sasa unaulizanga maswali yenye hazina usaidizi.
Leo nilikuwa nimekuja kupigwa. Pole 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 pole.
Guys, hello guys, mko aje? It's a boy Beka. Leo ni siku nyingine ya furaha. Tumeona kunyesha nyesha but hadi kunyesha, unaona? Hadi kunyesha lazima tufanye chochote kitu, unaona? Lazima tufanye chochote kitu cha kujenga taifa, cha kujenga taifa.
Taifa.
Alafu guys, mkiwa pale nje endeleeni kutuombea, endeleeni kutuombea hapa na pale. Mungu aweze kufungua njia, aweze kufungua milango, aweze kufungua baraka zake. At least tuone tunaweza saidika mahali wa. Ndio tuone ni jinsi gani tutasaidika, unaona?
Kwa kweli.
Pia ukiwa hapo nje, keep us in prayers, keep us in everything na Mungu atakusaidia.
Takusaidia sana. So hi guys, once more again is Beka, the Beka Clan. So mi ni Kioko. And then ile by then nawashukuru sana. As in thanks for the support. Wale watu wote wamekuwa wakitusupport, wakitushikilia, mimi nawashukuru sana by that. It's by your presence, by your love. That's why tumekuwa tukimove on. So unaona venye tuko energetic kwa sababu yenu. So by the thanks a lot. So
Tuombe tuanze mwisho.
acha tuamini na tuombe. So Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukikushukuru siku ya leo, mfalme wa majeshi, ukatuongoze Mungu wangu na ukatuonekanie. Kwanza mfalme, tunashukuru zaidi kwa ajili ya uhai na afya nzuri ambayo umetuwezesha na kutuonekania. Mfalme wa majeshi, wewe ni Mungu mwenye uweza, tunaomba Mungu wangu ukatuongoze kuanzia sasa hadi tamati, mfalme wa majeshi. Ukasimama pamoja nasi na ukatujalie hekima na ukatujalie pia nguvu Mungu wangu. Kwa imani Mungu wangu, hata ukatuondolea majaribu yote ya yule mwovu shetani, ukatushindania Mungu wangu na ukae pamoja nasi. Tunaamini Mungu wangu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen, amen, amen.
Thanks.
So guys, kitu kingine ni mnaweza share. Tuende kwa hii video tu share, unaona? Naona channel bado zinaenda pole. Subscribers hazisongi. Enda kwa Beka Official subscribe. Enda kwa Brianreality Show subscribe. Enda Beka Vlog subscribe. Hiyo ndio the only way unaweza. Alafu tena tukiweka video, unajua kuna watu tumepea moderator.
Oh, ma moderator hapo. Ehe.
Unasema spana, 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 tumekupea spana. Be part of Beka Clan.
Na wachangamki.
Be part of, unaona tunakupea spana nikiangalia na weekly analysis, unaona hadi hujaichanga, hujai share.
Wachangamki hapo.
Unajua sasa shida ya kukupea spana ni hiyo na kumuona kuona unaona kitu unafanya kwa channel yangu. Unaona? Sasa nikiangalia huyu mtu mlipea spana. Si nimekupea spana.
Yeah.
Nikiangalia weekly analysis ya tuseme nani huyu nimepea Divana Mchoki.
Bana mchoki.
Niangalia nikiangalia Divana Mchoki naona hajai share, hajai nani engagement yenye live ze, nani video zenye nani kwa hizo video zenye nimepost ameingia video mbili.
Yeah. Mbili peke yake.
Na mimi wiki kwa wiki naekanga video daily daily daily, unaona? So at least kama tunakupea pia hiyo maspana, kama ni moderator wa hii channel, wa zile channel za Beka Clan, songa nyuma kidogo situmulike ma pimples. Ukiwa moderator wa hizi channels zetu, unaona? Kindly uko unatusaidia pia kufanya hii kazi ya Mungu, unaona?
Yeah, so at least to grow pia.
Unakuwa unasaidia kufanya kazi ya Mungu.
To grow sisi wote.
Alafu nyuma yetu tuko na cameraman. Cameraman huyu msee watu wa nguvu wa pale jirani yangu, mwenye brasa yeye yuko.
Yeah.
Karona ameenda kushughulikia mtoi.
Hata cameraman anaona ni kama asikii vizuri. Umesikia kikohoa kohoa hapo hivi.
Amekoa koa sana.
Lakini Mungu atamponya, atasikia vizuri.
Alafu guys tuendelee kuombea Brayo. I think tunaweza mtoa OC anytime soon. Ni venye nataka nitoke hapa niende ni sort bills za OC. Na ni kama atakuja at least akwe outpatient. Unaona? Akuwa anafanya matibabu from home. Juu sasa unaona the moment tena anaenda huko na sasa naona anaweza recover, unaona? Kuna mahali nimekopa kopa to do na nimeona naweza msaidia. Si watu walikataa kunisaidia but. Watu walikataa kunisaidia but Mungu ni nani? Tena
But Beka, acha nisikudanganya. As in by the way, kwa wale watu wote wenye wanasikia sauti mahali penye wako, please tafadhali. Nyewe wanasema deni, yenyewe deni ni utumwa pia.
mimi ili have to nime have tu nende nijazie hiyo deni.
Deni ni utumwa. So tafadhalini. So please show your love. Mi hiyo
Nime have tu nende nijazie hiyo deni at least nikishajaza hiyo deni nende nitoe Brayo.
yes.
Brayo atakuja afanye mjengo anisaidie kulipa hiyo deni.
Mimi sitambembeleza. Akikuja akuja nitafanya mjengo.
On which name? On which name? Unajua pia mtu mgonjwa pia.
Ah, akipona sasa atapona. Mimi si deni ni deni tutalipa tukipata.
Lakini kwa tu saa tutalipa tu, tutajikakamua.
So guys, endeleeni kutuombea pale hapa na pale, tutajua nini inaendelea. Anyways, I think leo tuende hivi ama leo tuende hivi
Hiyo Beka. Hiyo za hii side. Unajua hii side kuna kunaonyesha sana huko. Oh.
huku. By the way guys, huku kunanyesha leo. Sasa tunaona na masweta, sweta. Na wacha tu.
Sasa
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Guys, kuna mtume mbele. Kuna mtume.
nani yeye kweli? Kumbe
Ule boy nani, ule the powerful boy.
oh, uko
No, na by the way powerful boy haja tuambie jina yake. Hebu tuende tumsikize.
tuambie jina.
Tuende tusikize, anaweza tuambia labda kuna message. Kuna message yenye anataka kudeliver, si ndio? Acha tuende tu. Nitangulie Bwana. Cameraman, utufuate tu, usikuwe na wasiwasi.
Ninatamani kufika, nitangulie Bwana,
Fuate tu. Nitangulie Bwana, ninatamani oh, nitangulie Bwana, ninatamani kufika.
kufika, kufika,
Nitangulie Bwana,
ninatamani kufika.
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Yes.
Mnaenda wapi?
Tulikuwa tuna update fans, alafu tukipiga tu lap hapa tukakuona, tukasema labda uko na message unataka kutupea.
Tutakuwa tuelezee.
Ah, sasa mimi ndo nimewaleta huku.
Ah.
Eh.
Juu sisi tumepata, by the way, sisi tumepata tu mvuto fulani, tukaeleza tukuje huko.
Nataka hapo kwanza nimewaitia kazi. Kuna kitu nataka mnifanyie, na nataka mnifanyie kwa vyema, nataka mnifanyie hivyo. Na sitaki leo mwanza kunisumbua.
Yeah.
Nataka kuna watoto wawili wako kwa hii nini forest. Huku kuna watu wawili, na watu wawili nilikuwa nataka mwende mwafanyie, nilikuwa nataka mwende mfanye nao nataka ende mwachukue. Na mtoto wako hii side.
Huku mbele.
So tuwachukue tu.
Nataka mwachukue. Najua mko na watoto wengi, lakini nataka mwachukue.
Tuwachukue kwa nini?
Mimi nataka tu mwachukue. Kwa sababu
Labda wana wazazi ama nini, nini, kwa nini tunawachukua?
Hawa ni wazazi
watoto wazazi wao hayuko. Aliwaacha. Na sasa ndio nataka mwende mwachukue, mwanze kuwalea. Na msiwache bila kitu yoyote. Na tena hao watoto sitaki na kwanza sitaki muanze kusumbuana nao. Nataka mwachukue na mkae nao na msishinde mmesumbuana nao sana.
Lakini nao mimi niko na swali. Sasa kama Beka watoto wote wenye uko nao wenyewe sasa kutakuwaje? Na venye wenyewe kusema tu kweli ni kung'ang'ana tu. Sasa huo ni ai Beka ya watoto wengine. Sasa kutakuwaje sasa? Ai Beka.
Labda tuambie.
Sasa wewe mimi ndio kazi. Unaanza shughuli mingi. Sasa nichukue.
Ai pole.
Sasa unashinda unasumbua mtu ya nini?
Pole. Pole pole. Sijauliza kwa ubaya.
Arudi huko.
Sijauliza kwa ubaya.
Sasa unaulizanga maswali yenye hazina usaidizi.
Leo nilikuwa nimekuja kupigwa.
Pole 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 pole. Unajua mtume aulizangi mtume aulizangi maswali ya kijinga, anapiganga watu. Sasa unaona.
Wapia hutaki kuchunga watoto.
Ah, mimi nasaidia, si nasaidianga watoto, mimi ndawasaidia.
Oh, juu naona unawataka. Hao watoto wako hii side. Hao watoto uende wapatie chakula, wasikose manguo. Kitu utakula wakule. Na uhakikishe umewapatia chakula kila siku na wasiwahi kosa chakula kwa nyumba yao. Na wasiwahi kaa njaa. Hao watoto wanafaa kusaidiwa sana kwa sababu mama awacha.
Ana mama aliwaacha.
Aliwaacha.
So wanalala wanaishi huku sasa, kwa sasa wanaishi huku kwa msitu.
Mimi ndio nimewaleta huku. Walikuwa kwa streets. Sasa kama ningewaleta huku kwa streets
Songa huko cameraman, songa huko.
ningesema nyi wenyewe ni wezi.
So Sawa sawa, haina shida. Wacha tutajaribu kwa jinsi yoyote tuone tunawasaidia aje.
Nataka mvalishe bado.
Niwavalishe manguo.
Hadi kama utawabaia nguo zingine wabaie.
Ah, okay.
Si nyinyi mko na pesa?
Sasa tuna pesa.
Mwabaie mimi
Lakini sasa mimi labda tusaidie venye tutapata pesa.
Tusaidie wenye
Juu mimi naye mimi kama kila siku mimi niko tu hapa kwa msitu ni kuzunguka zunguka, labda utuonyeshe njia ingine yenye labda yenye inaweza tusaidia sisi tupate pesa, kwa sababu sasa mimi siwezi kwambia yani ukweli niko na pesa. Unaona? Hiyo ndio kwa sababu unapata hadi wale wenye huyo alikuwa anasema wale wamemlemea kwa sababu ile pesa kupata imeanza kuwa ngumu, unaona?
Hadi hao.
Aya, si mko na marafiki
Marafiki tuko tuna mafans.
Mafans.
au mafans? Hao ndio watawasaidia. Mtachanga nao wapate pesa ya kunini ya kusaidia wa vijana. Mkisaidia wa vijana na hiyo pesa mtena muombe, hatakosa, atawapatia na hatakosa. Si ni fans wenyu, atawapatia. So nataka huyu wasiwahi kosa kuvalishwa, wakuwa wasafi, na nimewambia bado wako hii side, na msikose kuendea. Na kwanza hao vijana msiwakalishe na wale wengine, hao kaeni na hao. Hao mimi ndio nimesema mkae na hao, sitaki mweke kwa wale wengine. Wale si mko na watu wengi. Wale wengine msiweke na hao, jiwekeni na nyinyi wenyewe, nyinyi kaeni na yeye mwawalishe, muwapatie kila kitu wanahitaji.
Nitajaribu, lakini mimi labda ndakuomba ni uweze kufungua like hadi labda unitumie Destiny Helper hadi mtu mmoja ama wawili aweza kuja kunisikilia watoto. Kama tayari niko na watoto 17. Unaona venye huyo alikuwa anakuelezea, tayari niko na watoto 17. Sasa unaona hiyo gharama inakuwa mingi. Alafu pia wazazi unaona, wako aged saa hii. Wazazi wangu ni wazee, unaona. Mmoja alidedi, mwingine bado ni mzee. So unapata like hiyo nani yote ni gharama zote ni kwangu. Paka ule paka wakina Chris nini nini unapata pia wao hawajiwezi. So mimi kitu naweza kuomba tu ni ufungue tu milango, hizo pesa hizo finances zipatikane.
Wewe tu kwa internet, nitakwambia nitashughulikia ingine. Nitaomba hiyo, nitaguza moyo wake atakupatia pesa.
Hiyo tu ndo naomba Destiny Helper.
Hiyo sasa ndio hiyo mwenye utaona atakupatia ndio destiny helper wako. Na nitahakikisha amekupatia.
So umesema wako huko.
Wako hii side.
Tuende tuna njia. Sawa sawa, sisi tunaenda hiyo.
Samahani, pole pole, nimekosea. Pole.
Na nimeenda.
Sasa rudia tena.
Yeah, naenda bwana. So cameraman. So I think tunaweza toka hapa sasa tuone tutafute watoto tujue kama tunasaidika aje.
Tuende tafute watoto haraka. Sitaki kunyoroshwa tena.
So guys, before tuende I think tunafaa tuombe, piga maombi kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama na wakati mwingine tunasema ni asante ni kwa ajili ya kibali cha maisha. Tunasema ni asante kwa ajili ya kutuongoza hapa na pale, kutuonyesha na mtumishi wako Baba Jehova, anakutumia katika viwango vingine tofauti tofauti.
Yes.
Ambapo Baba, ingekuwa kwa uwezo wetu tungeviweza Jehova, lakini kwa sababu umetuunganisha nasi Baba Jehova, amekuwa msaada kwa maisha yetu Baba Jehova, amekuwa akituongoza hapa na pale kwa sababu kwa mambo kadha wa kadha Baba Jehova. Tazama, tunashukuru ni kwa ajili ya huyo mtumishi Baba, kaendelee kumpa maarifa, kaendelee kumpa nguvu na utukufu Baba Jehova, kaendelee kumtumia katika viwango zaidi vingi zaidi Baba Jehova, kaendelee kumzidisha nguvu kusudi aweze kutuombea, aweze kutusaidia katika mambo yetu yaende sawa Baba Jehova.
Yes. Yes. Yes.
Tazama pia nimeweka Kioko mbele zako Karo Baba Jehova plus na Brian Baba Jehova. Tazama mahitaji yetu Baba Jehova, kayafungue Baba Jehova kusudi yaweze kutimia Baba Jehova. Tazama yale yote ambayo sijayaomba Baba Jehova, nahitaji la moyo wangu na moyo zetu Baba Jehova, nafahamu na yajua Jehova. Kayafungue kwa sababu ni Jehova, ni katika jina la Yesu safi naomba nikiamini. Amen. So wacha tuende huku tuone ni aje. So may the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down. Twende. May the power of the Lord.